Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata viumbe, ninakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana kununua dawa za madukani. Epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa kitaalamu. Elimu ya tiba inataka tuandae dawa. Elimu ya tiba usimwambie mtu nunua dawa. Mganga anamwambia mgonjwa nunua dawa, ni hatari sana. Pima kabla ya kuliendea jambo la aina yoyote. Usipopima ni kosa kubwa sana kwenye tiba. Inshallah. Naagiza dawa zangu popote, mafuta yangu ya An-Nuru, mafuta ya mimea, mafuta ya wanyama, mafuta kadha wa kadha inshallah, ambayo nimeandaa kitaalamu kabisa. Naagiza dawa ambayo nimeziandaa kitaalamu kwa ajili ya tiba na kadhalika, popote pale inshallah ulipo, vinakufikia nchi za nje na kadhalika. Nakupa njia ya mvuto. Huu ni mvuto mtamu sana kwenye mambo ambayo unaendea, biashara zako, watu wako, kazini kwako, popote, sekta yote ambayo upo, njia hii inshallah inakufaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni njia mujarab sana, ukiifanya kama nitakavyokuelekeza inshallah utaona utamu wake na uzuri wake. Watu watakupenda sana. Utakapokuwa watu watakulilia sana, utakapokuwa watu watakufuata sana, utakapokuwa watu watakusikiliza sana, kwa sababu utakuwa umeshakuwa uko safi na mvuto. Ondoa vikwazo kwanza, mikosi, mabalaa, mifungo na kadhalika, na mashetani yote mabaya uwe huna. Ndio tutengeneza sasa njia hii. Chukua majani ya sikesike. Majani ya sikesike, chukua majani makavu. Chukua majani ya mti wa mdizi, majani makavu. Chukua majani ya kisamvu, majani makavu. Chukua majani ya mchungwa, yawe majani makavu. Kisha chukua majani ya mvumanyuki, yawe majani makavu. Majani yote haya utayaweka kwenye chungu cha kienyeji, chungu cha udongo maana yangu. Kisha utachukua maji ya mto, maji ya kisima au maji ya bwawa. Hakikisha ni maji ya design tatu ndio utumie kutengenezea dawa hii. Baada ya hapo utachukua kimvuli cha mlengwa kwa makusudio, utaweka kwenye dawa yako hiyo. Kisha chukua kiazi cha mlangamia unaweka kwenye dawa yako hiyo. Kisha unajipika mfuke hiyo dawa kutwa mara mbili. Fanya dawa hii kwa muda wa siku 3. Insha Allah utaleta majibu hapa. Tafuta kiazi cha mlangamia original. Usinunue dawa za madukani, hapana. Kiwe original. Unajua dawa za kununua sio sahihi. Kwa hiyo inshallah tengeneza hivyo, halafu utaleta majibu. Alhamdulillah. Sheikh Igwee 888. Baada ya kupika mfuke, hayo majani itakayobakia unaenda kutupa njia panda. Alhamdulillah.